Assalamu alaikum, welcome na karibuni Shuna's Kitchen. Leo tutaenda kupika kitu ambacho kinaitwa makange ya kuku ambayo ni rahisi sana kutengeneza. Kwa kuanza, tutaanza na kukaanga kitunguu maji. Katakata kitunguu maji kimoja. Teleka mafuta akipata kikaange kitunguu kwa muda mdogo tu kilainike, kisiwe chekundu. Baada ya hapo, weka pilipili boga zilizokatwa nyembamba pamoja na carrot. Unaweza kuweka pilipili mboga moja tu ama rangi tofauti. Funika zilegee kiasi tu, zisiwive sana. Weka nyanya moja pamoja na chumvi. Unaweza ukaweka nyanya mbili, leo nitatumia moja tu kwa sababu sitaki yawe na rojo jingi. Weka kitunguu saumu ukipenda, si lazima lakini mimi napenda kuweka kitunguu saumu. Funika ziwive kiasi, zisilainike sana. Weka vinegar ama ndimu ama limau kiasi, pamoja na spice moja ama mbili. Sipendi spice nyingi. Leo nitatumia bizari nyembamba na pilipili manga pamoja na pilipili ya kupika. Ni pilipili ya chupa ambayo nimetumia. Nimetumia pilipili hii hapa. Unaweza ukaipata kwenye page yangu ya Instagram kama unapenda. Naipenda sana wakati wa kupika, inakuwa inaleta harufu nzuri sana kwenye chakula. Ni pilipili ya Zu's Kitchen. Kama upo katika page yangu ya Instagram utakuwa unaijua. Baada ya hapo, weka kuku wako wa kukaanga ama wa kuchoma. Unaweza ukatumia hata kuku alobakia tu, ambavyo ndo nilivyofanya mimi. Weka na maji ili kuku wako apate kuchemkia vizuri pamoja na vitu ulivyovipika. Funika, wacha chemke kidogo. Karibu na kuepua, tia bizari ya mchuzi kiasi ama kidogo kulingana na mwenye wako unavyopenda. Akikauka, epua na weka kwenye sahani tayari kwa kula. Unaweza kula na chipsi, wali ama ugali au vile ambavyo mwenyewe unapenda. Asanteni sana. Kama umependa video hii, please usisahau kuweka like yako, share na marafiki zako pamoja na kuweka comment yako. Asanteni.